Wanaume, kama hujawahi kulala Central, jipige mara tatu kifuani, jiambie serikali bado inanidai. Kwa sababu wanaume hakuna ubinadamu kwa mwanaume. Yaani dunia haiko fair kwa mwanaume. Mfano, katikati ya poli wako wanaume labda wanne hivi kwenye gari. Akisimamisha mdada, kila mtu binadamu kwenye gari. Utasikia sio ubinadamu kumpita binadamu mwenzako polini. Hata kama wamejaa watasema ngoja tu bana asimamishe mwanaume. Kwanza wanaanzaga kuongeleshana wakishampita. Ndio wanakuja, ulitaka kusimama? Dereva naye anakazia, wezi na wajua. We mtu umefikeje polini mwenyewe ushindwe kutoka? Dunia haiko fair kwa wanaume. Hata kazini, kwenye interview mwanamke anapata kafea kidogo. Kuna kitu anaweza akawa hajui, ila hicho hicho ndo kikamsaidia. Wanaweza wakawa wanataka HR, wanauliza una uzoefu kidogo kwenye kompyuta? Binti anasema mimi ni mtaalamu lakini sio kwenye kompyuta. Lakini hapo hapo kila mtu anajifanya binadamu, bwana tutamsaidia wiki mbili za mwanzo. Lakini mwanaume kwanza, ukiwa unajua hicho ndo kinakudisqualify. Unajua vizuri kompyuta, unasema bwana mimi najua vizuri kompyuta, tena naweza hata kuichapa window. Wanasema atatusumbua huyo. Hawa ndo wana haki mishahara. Sema nachowakubali wanaume ni kitu hichi kwenye kusifia, kumsifia mwanamke. Kitu nyewe mnaweza mkawa mnakidharau kwamba cha bei ndogo, ila hicho hicho yeye ndo anakitumia kumsifia mwanamke. Unaweza ukamuuliza, vipi mtoto mzuri? Anakwambia oya kisu, oya lula, lula shimia. Chocho, unajua maana ya chochote? Chochote anaweza kumsifia mwanamke. Na wanaume mgumu hata utotoni. Unajua hamna kitu kilikuwa kinaumiza utotoni ile umemwazima mshikaji wako hela, alafu unaenda kuifata, anakwambia nilikuja nyumbani nikakukosa nikampa mama. Una mind kama kampa jambazi. Umemwachia mama, si mama yako, mama yangu unamjua? Ni kama amebadilisha deni, yani unaenda kudai tena. Asanteni.